Wapalestina saba akiwemo daktari wameuawa na wanajeshi wa Israeli wakati wa operation huko Jenin kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Dr. Asid Jabarin, daktari wa upasuaji mwenye umri wa miaka 50 katika hospitali ya serikali ya Jenin, aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa njiani kuelekea kazini. Na vyombo vya habari vya Palestina vilisema kijana mdogo aliuawa akiwa anaendesha baiskeli. Jeshi la Israeli limesema linachunguza ripoti hizo. Hapo awali ilitangaza kuwa imeanza operation ya kukabiliana na ugaidi huko Jenin na kwamba watu wenye silaha walikuwa wamepigwa risasi. Kumekuwa na ongezeko la ghasia katika Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza vilivyochochewa na shambulio baya la Hamas kusini mwa Israeli tarehe 7 Oktoba. Umoja wa Mataifa unasema takriban Wapalestina 480 wanachama wa makundi yenye silaha, washambuliaji na raia wameuawa katika matukio yanayohusiana na migogoro katika Ukingo wa Magharibi ikiwa ni pamoja na Jerusalem Mashariki. Waisraeli 10 wakiwemo maafisa sita wa vikosi vya usalama pia wameuawa katika Ukingo wa Magharibi. Na Wizara ya Afya ya Palestina yenye makao yake Ukingo wa Magharibi ilisema watu saba wameuawa na tisa kujeruhiwa, wawili kati ya wao kuumia vibaya na moto wa Israeli wakati wa operation ya Jumanne asubuhi huko Jenin. Lakini majeruhi pekee iliyomtaja ni Dr. Jabarin ambaye alisema vikosi vya Israeli vilimpiga risasi alipokuwa akisafiri kwenda kazini katika hospitali ya serikali ya Jenin ambako alikuwa daktari wa upasuaji. Na wizara hiyo ilishutumu vikosi vya Israeli kwa kumuua daktari huyo kimakusudi. Shirika rasmi la habari la Palestina Wafa liliripoti kwamba mvulana wa shule katika darasa la tisa Mahmud Hamadna aliuawa alipokuwa akiendesha baskeli kupitia Jenini. Na hii ni JM Media kwa habari kamili, usiache kutufuatilia.